Kushikilia.
Brother and sister, there is power of you holding on to God.
Ndugu na dada, kuna nguvu ya kushikilia kwa Mungu.
Holding on will enable you to reach God's purpose for your life.
Kushikilia itakuwezesha kuendelea na sababu ya Mungu katika maisha yako.
Hallelujah.
Amen.
I want to talk about the coward.
Nataka kuzungumzia kuhusu watu wanaogopa.
God hates the coward
Mungu anachukia watu walio waoga
because these are the people who give up easily.
kwa sababu hao ni watu wanaokata tamaa haraka.
Revelation 21:8.
Kitabu cha Ufunuo sura ya 28,
Revelation 21:8.
Ufunuo wa Yohana 21.
But the cowardly, unbelieving, abominable, murderers, sexually immoral, sorcerers, idolaters, and all liars shall have their part in the lake of fire, which burns with fire and brimstone, which is the second death.
Bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na wao waabudao sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili.
Hallelujah.
Amen.
In war, people who mostly retreat
Katika vita, watu ambao zaidi wanakata tamaa na kurudi nyuma, hawa ni watu wanaoogopa.
na kurudi nyuma, these are the cowardly. And in our text, and the verse that I have read,
Na katika andiko letu, katika maandiko nimeyosoma,
God hates the cowardly to an extent that the cowardly
Mungu anachukia wanaoogopa kwa ile extent ambao wanaoogopa
are actually recorded as sinners in the Bible
wanachukuliwa kama watu wanaotenda dhambi katika Biblia,
because they will go to hell.
kwa sababu wataenda kuzimu, wataanza kuchomeka kule kuzimu.
They will burn in hell. Meaning being a coward is a sinful nature.
Inamaanisha kuwa unaogopa, hiyo ni dhambi.
Our God is not a God of retreat.
Mungu wetu si Mungu wa kurudi nyuma.
Our God is a God of forward ever, backward never.
Mungu wetu ni Mungu wa kwenda mbele, bali si Mungu wa kurudi nyuma.
I tell you this morning, and I testify to you, no matter what happens to you in the door, God's plan is not for you to retreat.
Ninakwambia asubuhi ya leo, ninakutolea ushuhuda, hata ifanyike nini kwako hapa The Door, mipango ya Mungu kwako si urudi nyuma.
God's plan is for you to contend, move forward, regardless of how it becomes.
Mipango ya Mungu ni wewe uzidi kwenda mbele, kusonga mbele, hata jinsi itaweza kuwa.
When I remember what Mercy said, she said, I came to this church, there were no people.
Kumbuka jinsi Masi alivyosema. Alisema aliingia kanisani na hakukuwa na watu.
Yes, she's true.
Ndiyo, ni ukweli.
It is true. He found me with my wife, but she stayed in church.
Alinipata mimi na mke wangu, lakini alikaa kanisani, alikuwa mwaminifu.
She was faithful. That is a confident character.
Huo ni ujasiri wa tabia.
Confident people don't retreat.
Watu wajasiri hawarudi nyuma.
Confident soldiers fight to the end.
Maaskari wajasiri wanapigana hadi mwisho.
If you are outside the church, come in. If you are outside the church, come in.
Kama uko nje ya kanisa, tafadhali ingia ndani.
Asha, please, if somebody is out, tell them to come.
Shemasi, kama mtu yuko nje,